Amara anazidi kukua jamani, na anazidi kumpa furaha mama yake, lakini pia kuna mafanikio mengi sana ambayo tunamuona Paula akiendelea kuyapata mara tu baada ya kuanza kuitwa mama. Kuna watu hawaamini kabisa kama Paula jamani sasa hivi anaitwa mama. Paula sasa hivi ametulia. Paula sasa hivi ni mchakalikaji kweli kweli, mengine yanakuja, mengine anayatafuta. Yaani unajua kuna stage ikifika yani hata hautoi jasho. Yaani kuna vitu tu vyenyewe vinafunguka, ndio hivyo inaitwa milango, yani baraka zinakuja tu. Bana, Amara mtoto wa Paula kama Paula pamoja na Marioo, mjukuu pekee wa bibi kijana ambaye Kajala na babu kijana ambaye P Funk Majani, anazidi kukimbiza huko mitandaoni kwa sasa. Yani anawapa watu lile jasho la kwamba yani hawataki kabisa kukosa bando kwa sababu ya mtoto Amara. Of course Amara si mtoto ambaye anapostiwa mara kwa mara ama tunaona picha zake mara kwa mara, lakini once ukiona amepostiwa basi kuna jambo zuri kweli kweli kwenda kwake. Lakini the more anavyokuwa ndivyo ambavyo tunamuona sasa Paula. Kuna picha fulani mpya ambazo Paula ameweza kuziachia, alafu ukija ukimtazama na Amara unaona kabisa kwamba Paula jamani, yani ni amemrithisha binti yake, ama tuseme tu yani amefanana na Amara wake, amefanana na mtoto wake. Yani Marioo unamuona kwa mbali, lakini kuna namna hivi Amara ama Paula kuna vitu ambavyo Amara kuna vitu ambavyo amevichukua kwa Paula. Amara anazidi kuchangamka kadri siku zinavyozidi kwenda. Umri wake wa mwaka mmoja umekuja na vitu vingi sana. Paula alituambia kwamba Amara amechelewa kutembea lakini anaongea maneno yote. Lakini hivi ninavyokuambia Amara anaweza kukiss, Amara anatembea tena anakimbia kabisa. Kwenye chache ama mojawapo ya posti zake ambazo nimeziona kupitia kwenye Instagram. Of course ni hii post ambayo inamuonyesha Amara akiwa amesimama kabisa, yani unamuona kabisa ameshaanza kuchanganya miguu. Lakini pia kuna nyingine ambayo anakisi, alafu Amara tayari sasa ameshakuwa addicted na kamera, yani kana penda penda na yeye kamera. Unajua ukizaliwa kwenye familia hizo za mastaa basi inabidi tu wewe ukae ukijua kwamba picha zitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Video zitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo inabidi tu na wewe akili yako iwe hivyo. Kwa hiyo sasa hivi anatoa ushirikiano mzuri sana pale mama yake anapochukua video, yani hakuna ile kwamba yeye mara angalia kamera, yani mwenyewe anaangalia alafu anafanya vituko. Kuna hii post ambayo inamuonyesha Amara akiwa anakisi, yani kwamba anaangalia kamera pale, yuko na mama yake anachukua video, alafu baadaye akachumu, yani ile mwa akachumu. Yani ni mtoto mdogo lakini unaona kabisa vitu anavyovifanya ni kama vya yani tayari ameshachangamka, kuna vitu ambavyo anavielewa, na jambo ambalo hata mama yake amesurprisika, yani tuseme nani, Paula hakutegemea kama mtoto wake anaweza kafanya hiko kitu. By the way, yani unamchukua tu video ili aweze kuonekana hivyo kwa ajili ya burudani, alafu mtoto anakufanyia hiko kituko. Kwa hiyo mama yake alifurahi, inaonyesha ni jinsi gani pia Paula anazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya makuzi ya mtoto wake. Unajua kitu pekee ambacho huwa una furaha kumuona mtoto wako anachangamka vizuri. Yes, kumuona mtoto wako yani zile hatua zote za ukuaji anapita nazo vizuri. Yes, kwa ile ambao alikuwa anasema yeye mtoto wako amechelewa kutembea na nini, sasa hivi jamani mtoto wa Paula anakimbia kabisa. Yaani ni anatembea, anaongea, lakini vile vile kuna vijituko tuko fulani vile ambavyo anavyo. Watoto wa pole ni mtoto tu wa Nanili wa Nandy, lakini Amara kuna namna watu walikuwa wanamuona kama ni mpole mpole, lakini ana uchangamfu fulani. Yaani hana upole wa hivyo. Kama Marioo ni ukimtazama unamuona kabisa ni mpole, lakini kidogo ana kauchangamfu. Lakini pia hata Paula kuna namna ni mpole mpole, lakini kidogo ana uchangamfu. Ni kapole Paula. Kwa hiyo hata huyu pia ni kama amerithi vitu fulani hivi, lakini kwa mtoto wa Nandy ukimtazama baba yake ambaye ni Billnass, yani ni mpole, ukimtazama Nandy na yeye vile vile, yani hanaga ukorofi kihivyo, ni mpole mpole tu. Sema kazi wanazozifanya ndo zinasababisha wao wafanye nini ili wawe na uchangamfu ama waweze kuchangamka. Lakini ukija kwa huyu Amara, vitu ambavyo anavifanya unaona kabisa ana ile hali fulani hivi ya uchangamfu. Watu wanasema huyu amerithi kwa Kajala ama amerithi kwa nani? Yani kwa bibi ama kwa babu. Kuna hii posti fulani ambayo Paula ameweza kuishia siku za hivi karibuni kupitia ana akakolabo kupitia page yake yeye Paula pamoja na ya mtoto wake Amara. Wengi sana walikuja kucomment na wengi sana walikuja kulike. Watu wanakuambia tuko na Amara mpaka ukubwani. Yani unaweza ukajikuta kweli kabisa uko hapa hapa, lakini kuna namna utamshuhudia huyu mtoto. Ni kama tu ambavyo watu wanashangaa kumuona Tiffah akikua, atajiuliza mtoto si amekuwa juzi hivi, mimi nimezeeka. Yaani mtoto amekuwa juzi sasa hivi na miaka 10, yani anazaliwa namuona sasa hivi mtoto ana miaka 10, na ndivyo ambavyo anatukimbiza.
Amara mwaka mmoja tu hivyo, lakini baadaye utamwona huyo ameweza kukua vizuri. Huyu ameandika pretty little baby Amara. Mwingine alicomment akasema pretty little baby. Unaona, huyu anasema kuzaa raha bwana, hata kama ukikataliwa ni mimba lakini kuna raha, yani ukikataliwa mimba kuna raha kuitwa mama na kuona mtoto wako akikua. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekicomment hapo, unaona, yani kuna kitu ambacho amekicomment hapo ni kwamba kuzaa kuna raha yake, hata kama baba alikukataa nini na nini, lakini kuna namna tu ile raha ya kuitwa mama inapunguza yale machungu. Mtoto wako ukimwona anaendelea kukua vizuri, ndo anazidi kuwa ni ile faraja yako. Wengi walicomment akasema nampenda sana huyu mtoto. Mwingine ameandika mashallah mtoto mzuri. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba yes mashallah umekuza. Huyu anasema kwamba hongera hongera Dapau, unaona wamempa pongezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huyu ni Amara jamani, anazidi kukua. Huyu anasema Tiffah alizaliwa tukakuwa naye mpaka sasa hivi, haya ngoja nihangaike na huyu hadi akue. Yaani kwamba Princess Tiffah mtoto wa Diamond yule alizaliwa, anasema kwamba tulikuwa naye mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi wanamwacha Tiffah, wanahangaika na Amara sasa waende naye sambamba mpaka atakapokuja kuwa mkubwa. Unaona. Kwa hiyo iko hivyo jamani, wanakasifia ni karembo, wanakasifia ni kachangamfu, lakini wewe ukimtazama binti Amara unaona nini? Of course ni kachangamfu, yani kana uchangamfu fulani hivi, sio mpole kihivyo, lakini pia mtoto amekuja na baraka nyingi. Ukimtazama sasa hivi Paula, yaani mpaka unajiuliza jamani, au na mimi nizae? Sasa uone shughuli. Of course mtoto huwa anakuja na baraka zake. Mtoto huwa anakuja na baraka zake, na ndio maana sasa hivi tunamuona Paula amejituliza zake, na juzi kati alituambia kwamba jina lake la Kiislamu ni Sheila. Ni story ambayo nilikusogezea. Paula alifanyiwa mahojiano pale alipozindua product zake za urembo juzi kati hapa tarehe 10, akasema kwamba jina lake la Kiislamu, yani anabadili dini, uone kabisa pwenzi lilivyo zito. Kwa sababu Paula ni Mkristo, Marioo ni Muislamu. Na ndio kama hivyo anaelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo Paula yuko radhi abadili dini amfate mwanaume kwa ajili tu ya mapenzi, ndoa, ili waweze kulea mtoto pamoja, waendelee kuishi pamoja kama familia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Paula amekubali jamani, anakuambia anaenda kuitwa Sheila. Hebu achilie comment yako hapo kwa makuzi ama namna ambavyo mtoto wa Paula anavyozidi kukua na kuonekana. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kubaki nasi, endelea.